Huyu ndugu yangu naye anapiga kelele, anapiga kelele. Na mimi niwaambie, hata unapomwona msemaji wetu anapambana, anataka kupigana na watu, anaumia kama wanavyoumia wengine. Yeye anakaa anaanza kusema sema, mpira gani? Mbona akumbuki mimi nilivyomlipia hela ya kwenda macho kutibiwa India ya macho? Mbona haweki ile? Antonio ni Yanga na Yanga ni Antonio. Akifanya kitu Antonio ni Yanga. Na Yanga ilimtetea Haji, ilimpigania Haji. Na Antonio alikuwa anapigania timu yake. Ndio tumesema sasa tusiwaache hao wenyewe. Ngoja baba lao nije, mimi ndiye baba lao. Manara anajua Jerry Muro ni baba lao. Yeye anajua mimi nikiwa hapa, yeye alikuwa uvunguni anachungulia hivi. Kampa tena, wakamuulize kesi kule Zambia. Sasa mimi nimekuja wanahabari kuwaambia na kusema tumekuja mimi na likizo, mapumziko. Nataka tutumie mapumziko haya mpaka tarehe 8. Yaani ushindani wetu hata tusipochukua ubingwa lakini lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho. Simba yuko Mikumi, yuko Tarangire, yuko Serengeti. Huyu wa Dar es Salaam tunamweka Sabasaba pale. Sasa tunachofanya ni kuchonga kibanda kile cha kumweka ndani Simba alafu tumweke kwenye maonyesho, watu wamshangae. Walishuka mlima na baiskeli ya mbao, sasa tunawatangazia mnaanza kupanda mlima na tutapanda mlima pamoja. Najua kuna watu wanauliza tumetoa draw nyingi, tutachukuaje ubingwa? Ngoja nikwambie, Biblia inasema lisilowezekana duniani mbinguni linawezekana. Na Biblia ilisema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Sasa muangalie ngamia, angalia nundu yake ile, angalia kucha zake, angalia sikio lake, alafu ngamia anapenyaje kwenye tundu la sindano? Ndivyo Yanga tutakavyochukua ubingwa namna hiyo. Najua kuna watu wanawaza wanasema haiwezekani, itawezekana. Nani anajua ya Mungu mengi? Na sisi tumekubaliana kwenye kombe la FA. Nataka Simba wasikie, kwenye kombe la FA hatuna muamala, hatuna mdhamana. Kote wapambane, sio hapa. Anakuja Gwambina. Gwambina ilikuwa Arusha United iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, na mimi nilikuwa namsaidia Gambo kuilea Arusha United, na sasa imekuwa Gwambina. Kile kinyago chetu kamwe hakiwezi kututisha. Ndio nataka wajue